Assalamu alaikum, karibuni katika channel yetu ya Queen Shibas Kitchen. Leo tunawaletea upishi wa pilipili na pilipili ya leo itakuwa ni pilipili ya carrot. Lakini usisahau kusubscribe, kubinya alama kengele itakayojitokeza ili kuwa mwanzo kupata mapishi yetu. Vitu tutakavyotumia kutengeneza carrot yetu, pilipili ya carrot. Kwanza carrot utazipiga mchem tu, usiziivishe, na pilipili boga moja umeikata vipande vipande ili tutakuja kuiblend. Vitunguu kimoja nimekata mapande makubwa, tangawizi na thomu kama chembe 7, pilipili, na nimetumia embe, lakini ukiwa embe fresh mbichi nzuri, lakini mimi nimetumia ya frozen, unaweza kupata kwenye maduka ya Wahindi. Na pia nimetumia tungule au tomato, lakini nimetumia tomato ya kibati, na kuna mafuta tutakayokaangia. Hapa nitasaga thomu, kitunguu na tangawizi na pilipili boga. Nitasaga pamoja, halafu baadaye nitatia embe na pilipili. Na pia nilitia na carrot kama chembe 3 au 4 zilizokuwa hazijachemshwa, nimesaga pamoja. Kwa hiyo utasaga kama hivyo bila kutia maji. Uzuri ukitumia hand blender huna haja ya kutumia maji, lakini ukisaga kwa blender, jagi la blender lile la kusaga, unaweza kutumia ukatia maji kidogo tu ili kupata kusagia lile rojo lako liwe zito. Kwa hiyo hii tayari nimeshasaga, tutaonyesha jinsi tutakavyotumia. Na pia tungule au nyanya nimesaga mbali, lakini unaweza kutumia fresh ambayo ndio nzuri zaidi, na ukitumia fresh tumia kama 2 kubwa za kiasi na unasaga kama hivyo. Sasa kwenye mafuta yashapata moto, nimemimina rojo langu lile la tungule nililolisaga na kijiko kimoja cha tomato puree. Alafu utawacha iwive mpaka utaiona inaanza kubadilika rangi na mafuta kidogo kupungua. Usijali kuhusu mafuta ukayaona ni mingi. Pilipili au achari ikiwa na mafuta mengi inakaa kwa muda mrefu, na ikikolea chumvi basi unaweza kuiweka kwa muda mrefu. Kwa hiyo mafuta inasaidia kuprevent pilipili au achari isiharibike haraka. Kwa hiyo hapo nimetia vijiko vya spice. Nimetumia aina 3 za spice, lakini nitawaandikia maelezo yote kwenye description box. Ikisha nimetia pilipili kavu. Kwa hiyo ukitaka iwe na pilipili, yani pande pilipili yako iwe kali, unaposaga utaongeza pilipili zile unazotaka. Ukiwa unataka iwe si kali upunguze. Kwa hivyo siwezi kukupa kiasi cha pilipili hasa ya pilipili fresh, ni mwenyewe unavyotaka vipi iwe inawasha sana au ya kiasi. Kwa hiyo unaona hapo iliposhaanza kuiva tungule yetu au nyanya yetu imegeuka imekuwa rangi ya maroon. Hapo sasa utatia carrot zako. Na kama nilivyowaambia, carrot unateleka maji kwanza, yashachemka, unazitia carrot zako, unaacha kama kwa dakika moja, unazichuja maji. Usiziache zikawiva zikawa laini, ziwe na ubichi ubichi. Baada ya hapo, kama baada ya dakika sekunde 25 mpaka 30, nimemimina rojo langu lile nilolisaga la pilipili. Utaacha itaendelea kuchemka na kuiva. Utaona rojo linaanza kuwa zaidi zito na linakauka. Nimetia chumvi. Sasa hakutia chumvi, natia chumvi ya kutosha kwa sababu inataka ikolee chumvi, na pia chumvi inasaidia kuharibika, isiharibike haraka. Kwa hiyo nimetia chumvi, na ukishaona kama hivyo inavyochemka na kufanya mashimo mashimo inavyotokota, basi utajua pilipili yako tayari. Ina harufu kali na inaweza kukukohoza ukiwa jikoni, kwa hivyo hakikisha unaipika kwenye sehemu wazi inayopita hewa ili isiweze kukuumiza. Kwa hiyo nimeizimia jiko kwa sababu ni tayari shawiva. Nimemimina katika chombo ili ipate kupoa, halafu baadaye niweze kuihifadhi katika chupa. Nimewafanyia wapenzi wangu walitaka pilipili niwafanyie ya carrot, na pia nilipata maombi mingi kuhusu pilipili. Kwa hiyo nimeona kabla sijawapelekea niwafanyie video wenzangu wote ili muweze kushare na kupata na nyie ujuzi huu mdogo nilokuwa nao wa kutengeneza pilipili ya carrot.
Na pia tutawaletea pilipili nyingine kama nilivyopata maombi baada ya kutengeneza sambaro. Kwa hiyo hiyo ndo pilipili yetu. Na ukitaka upishi wa sambaro nitawawekea link chini kwenye hii ingredient ya carrot ili uweze kupata recipe ya sambaro. Shukran.